Mikeka, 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 mikeka hiyo. Wale wahitaji wa mikeka, wale wahitaji wa mikeka, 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 mikeka hiyo.
Kwa majina naitwa Boniface Patrick, natokea mkoa wa Kigoma. Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha na kwa ajili ya kupambana juu ya maisha yangu. Biashara yangu ni hii kama unavyoiona, nauza mikeka. Mikeka hii nauza kwa njia ya kutembeza mtaani. Unatembea mtaani, wateja ndio hivyo unawatafuta, na tangazo langu ndo kama hili hapo limerekodiwa, unatangaza mikeka, mikeka atakayeita ndo hivyo, ndo njia ya mauzo yangu.
Hiyo mikeka, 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 mikeka hiyo.
Mimi sikopeshi, nauza keshi. Mimi nimeishia darasa la 7 na sikufanikiwa kuendelea kwa ajili ya mazingira ya maisha ya nyumbani. Nilijiongeza mwenyewe na hii sio biashara ya kwanza hapa Dar nilipofika. Nilifika kwa ajili ya kazi ya kukopesha, ila niliona ile kazi ile kwangu mimi haina maslahi na ina changamoto kubwa. Nikaamua kuachana nayo na kufanya biashara yangu mimi ambaye ndio hii. Hii ndio biashara ambayo naona kwangu inanilipa na iko vizuri. Unaweza ukauza leo hata mikeka 7, mikeka 8, unaweza ukauza mikeka 9, unaweza ukauza hata miwili, mitatu, hivyo tu, yani inategemeana na siku yenyewe ikoje. Hapo mkeka inatofautiana, kuna mkeka wa shilingi 7,000, kuna mkeka wa shilingi 9,000, kuna 12,000 mpaka 16,000. Bei ya jumla siwezi nikaisema kwa sababu ni siri yangu, kwa sababu ndo hivyo, ni biashara ambayo niliifuatilia mimi kwanza na kujua faida yake na hasara yake iko wapi, nikaamua niifanye na niliona ina faida. Inanisaidia kupata matumizi yangu mimi kama mimi, pia na ya kuandaa maisha yangu ya baadaye. Ndio na familia, nina mke na watoto wawili wako Morogoro. Huku nimekuja kwa ajili ya kutengeneza mazingira ili mwisho wa siku sasa nitakapona mazingira yamekaa sawa, ndipo nitakapoamua kuchukua familia yangu kuitoa Morogoro kuileta hapa. Kwa mipango na ratiba zangu inawezekana na ninaifanya, sio kuwezekana tu, ninaifanya pia. Hesabu ya kwa mwezi inategemeana, kama ndio hivyo hamna shida wala matatizo yoyote yanayotokea ya kifamilia. Ukipiga hesabu vizuri, maana kwa mwezi una uwezo wa kuuza hadi bado 3 4, na kila bando ina faida yake ya kutosha. Kwa hiyo hakika kuingiza hela hata kuanzia hata 130,000, ambayo hiyo ni faida yangu mimi. Inawezekana na huwa inawezekana hata ikazidi hapo. Kwa vijana wanaochagua kazi na kubagua, hao mimi naweza nikasema kwamba ni mazingira maisha yao waliojitengenezea. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikasema naweza nikakaa mtaani sifanyi biashara yoyote. Mimi biashara yoyote ile nafanya na niko tayari kwa biashara yoyote, ila kwa sababu ndo nishachagua biashara yangu hii hapa na ndo maana nafanya. Vijana na washauri ya kwamba kazi ni kazi, wasichague kazi wala wasibague kazi. Kama wanahitaji kufanya kazi hii, mimi na uwezo wa kuwapa connection yoyote mpaka kufanya kazi hiyo. Na kazi ni ngumu ndio, lakini pia ina maslahi. Kwa kijana aliyesoma alafu hajaajiriwa, mimi namshauri atafute hata kazi ya kujiajiri, apambane, atafute. Pia inaweza ikamsaidia hata kwa matumizi yake na hata ya maisha yake pia. Maana akisema akae asubiri ajira ndo kama hivyo itachelewa, lakini anapokuwa anatafuta anafanyeje, hata ikichelewa atakuwa anajisaidia matumizi yake yeye kwa biashara anayoifanya au kwa ajira aliyojiajiri. Malengo yangu mimi ni kwamba hata hii biashara pia nina uwezo wa kuwa na malengo nayo kufanya hii, ila ndo kama vile wanasema kwamba unapofanya biashara ndogo ndogo, unapoona una mtaji mkubwa, ni lazima utabadilisha biashara au ile ile utaiendeleza kwa ukubwa zaidi. Kama Mungu atanijalia na atanisaidia kwa kuhusu hilo, nina wazo nalo pia. Mi ushauri wangu ni kwamba vijana tufanye kazi, na nguvu tunazo, akili pia tunazo, Mungu ametujalia kila kitu tunacho. Tufanye kazi, tusikae mtaani, tusiingiliwe na tamaa. Maana unapokaa mtaani ndipo unapoingiliwa na tamaa ya kufanya vitu kama hivyo. Tujitambue kwamba sisi vijana tuna nguvu, tuna uwezo wa kupambana. Tupambane, tutafute riziki, tujue Mungu atatusaidiaje. Mimi ndo hivyo, biashara yangu ni natembeza mikeka na natembeza kila kona Dar es Salaam. Uwe wapi, uwe wapi, ukihitaji Mimi na uwezo wa kukufuata na kwa maelekezo yako nikakuletea mkeka huo. Namba yangu ya simu ukinihitaji ni 0774728510. Narudia namba yangu ya simu ni 0774728510. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukanitafuta ukanipata muda wote.